NBC. Hakuna mwamba yote anaweza kulalamika. Baka anafunga pale goli la mkono, watu wanashangilia mwaka huu. Limefungwa goli mwaka huu, mpira umetolewa nje. Mwamba kaenda kuukomba nje yule, pa kaweka ndani. Azam anakufa hiyo. Watu wa kushangilia. Walete timu tarehe 15 tukacheze mpira.
Sawa. Kisugu, umezungumza vizuri madai ya hoja za CEO na bodi ya ligi kwa ujumla. Turejee kwa Young Africans. Wao baada ya kikao waliita press conference wakazungumza madai yao kama yafuatavyo: hawatoshiriki michezo yoyote iliyobaki ya ligi kuu, ukitoa mchezo namba 104 ambao wa dabi ya Kariakoo, hawatocheza michezo iliyobaki mpaka matakwa yao yafanyiwe kazi. Hilo la kwanza. La pili, alama zao hakuna mtu yoyote anaweza kuzichukua alama zao kuzikata, kwa sababu walizitafuta kwa nguvu, jasho na damu na kwa umoja mpaka wamezipata. Na la mwisho, hawatacheza fainali ya CRDB Confederation Cup pale visiwani Zanzibar mpaka watapoingiziwa fedha zao.
Bodi ya ligi inasimamia timu 42. Championship na ligi ya NBC. Ligi ya NBC na timu 16. 16 toa moja.
15,
15 ongeza moja.
16.
Mpira unachezeka uchezeke? Wasicheze. Na huu ni mpango mkakati walioanza mapema kuja kuvuruga mpira wetu, kwa sababu hawataki kuona juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona nchi inakwenda kuandaa mashindano 2027, wao ndio wanatafuta namna ya kuzuia mashindano hayo yasifanyike. Ni mpango mkakati huu. Wasicheze. Nani wanamtisha? Wanamtisha Karia au wanamtisha Mzee Mguto? Kwanza niwafurahishe kabla sijajibu, Ngedere katema bungo. Hatumtaki Mzee Mguto, jana amebadilika. Mzee Mguto safi, hatumtaki Kasongo. Kuto kucheza mpira Dar es Salaam Young Africans hakumaanishi kwamba ligi yetu kuto kuchezeka kwenye nchi hii. Na kusema hakuna mwamba yote mwanaume yoyote atakayeweza kukata pointi, huu kunaonyesha ni udhaifu mkubwa kuto kujua kanuni za mpira wa miguu. Sasa ili aamini kwamba kuna watu wana uwezo mkubwa wa kukata pointi zako, asilete timu tarehe 15. Lakini chengine nimuhusie sana mdogo wangu, mimi nampenda sana Ali, rafiki yangu mkubwa, ana career ndefu kwenye football, asitumike vibaya.
Kwani anatumika anasemea,
Wako watu wametumika vibaya, wamebwagwa
yeye anasemea taasisi,
kwa kuchafua taasisi za watu wengine.
anachukua oda.
Wewe kama unadai, utaratibu wa kudai haupo, hujui namna ya kudai. Kwenye place unakwenda kumwambia Kisugu akusaidie nini? Jean Charles Bareke, wewe hujui kama anadai? Kashasema kwenye vyombo vya habari. Ziko kesi zinakuja tu kwenye hukumu, walipeni hao. Ushawahi kumsikia anayedai kwenda kwa katika vyombo vya habari? Anatumika vibaya bwa mdogo yule. Hii football kuna maisha baada ya mpira. Tengenezea wigo katika mpira ili baadaye uje kuishi vizuri kama nilivyoishi mimi. Jana Alex Ngai kafanya mambo. Naamka asubuhi nakuta mambo yamekwenda vizuri, watoto wanaruka ruka. Tengeneza principles za mpira, maisha yaende. Usitengeneze mpira ukaotengeneza maadui na watu. Usiharibu brandi za watu kwa maslahi ya watu fulani. Kama kweli wanadai, utaratibu wa kudai deni upo. Wewe unaamini Yanga haidaiwi? Nani ushamsikia katoka hadharani kusema Yanga tunawadai? Wewe Ali na mimi Ali na yule Ali, tukae tuzungumze na Ali mwenzetu, sio alichofanya.
Leo umekubali yule hali.
Leo sio Alphonse.
Sio Alfonsi. Umemkubali ndugu yako yule wa jina.
Lazima kuna muda tumrekebishe ndugu yetu huyo. Lakini waandishi wa habari niwaambie, tumieni maiki zenu, tumieni kamera zenu kwa kutengeneza mpira kwenye nchi yetu. Tusije kutengeneza uadui. Mara nyingi nasema Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Watu wa Simba na watu wa Yanga wote ni wamoja. Tunakaa sehemu tunataniana, tunacheka, maisha yanafanyaje? Lakini kuna watu wanajaribu kutengeneza principle kuona namna ambavyo Simba na Yanga tunabaki kuwa
Kuhusiana na CRDB Confederation, Yanga wamesema hawachezi mpaka watapolipwa hela zao za msimu uliopita. Watu wameshtuka. Benki kubwa kama ile, lakini pia kushirikiana na shirikisho. Shirikisho wamewezaje kumwamini au kuiamini benki ambayo haijaweka fedha za mshindi tokea msimu uliopita, jambo ambalo limezua taharuki. Na kwa mara ya kwanza kwenye football vitu kama hivi vikifanyika vinaondoa
Ali, usipate tabu. Yanga hawadai. Yanga wamekatwa kwenye madeni yao wanaodaiwa na TFF. Au unataka yote niseme?
Unasema Yanga?
yani era ya ubingwa Yanga wadai.
Wamekatwa madeni walikuwa wanadaiwa.
Mbona jana wamesema wanadai na wamesema watacheza fainali.
Sasa kuto kucheza finali wao kukataa kucheza ndo kazi yao. Mimi niwaingilie? Ngoso na mwacha Ngoso finali tu. Ligi NBC wanacheza.
Hawachezi.
Kwa hiyo na michezo itakayocheza waende wakacheze.
Eh?
Hatuwazuizi, tu waende wakacheze. Sio watu wa football tuendelea kucheza mpira.
Lakini kwa upande wako wa hili jambo Kisugu, maoni yako ni yapi?
Niseme tu jambo moja. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sisi tunazungumzia ligi ya NBC. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Lakini pia FA ni sehemu ya mashindano ambayo yanasimamiwa na shirikisho kabisa. Ligi inasimamiwa na chombo. Shirikisho la mpira wa miguu ndio inasimamia FA. Lakini mambo yanaenda kuwa hivi, watu wanashangaa.
Ali, shirikisho linasimamiwa na nani?
Karia president.
Kama unadai unatakiwa uende kwa nani?
Kwa president.
Unawaita waandishi wa habari ndio wakulipe? Huu ni upeo mdogo. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Lakini huenda labda wamekaa muda mrefu.
Shehe, ya Ngoswe mwachie Ngoswe, upeo mdogo. Haya sasa muda mrefu chako kwenye vyombo vya habari ushasema. Tumekusikia jana mpaka mabovu tumekuona. Tukuchangie sisi tukulipe hela.
Wanataka haki ifanyike
Nani mwenye kutoa haki?
TFF.
Waende.
Lakini wamefanya delay TFF.
Nasema waende.
Hapo huoni kama TFF wamekosea?
Waende.
Inakuwaje bingwa msimu mzima anakuja hajalipo hela zake mpaka tunaenda kukamilisha msimu wa pili?
99 Yanga anakwenda kuwa bingwa wa Afrika Mashariki na Kati Uganda. Aliongoza msafara alikuwa Ismail Adel Lage. Nakumbuka Yanga walilipwa kama milioni 90 kama itakuwa sawa sawa. Kama nitakosea mzee wangu Lage atanisamehe. Yanga hawakupata hata 100. Wakalalamika tunalidai shirikisho wakati ule Fati. Lage akasema na nyinyi mnadaiwa, tumekata madeni yetu. Kwa hiyo inawezekana na hii kwamba wamechukua madeni yao.
Lakini huoni tunachafua mpira wetu kwa daraja lilofika timu kama Yanga.
Tunachafua mpira wetu kuto kwenda kupeleka timu kucheza.